Uislamu haupendwi na unachukiwa, na wakati mwingine Uislamu unachukiwa mgongoni mwa Waarabu. Nyinyi mmepata kusoma, nyinyi mliosoma shule za msingi, mmepata kusikia mzungu ameleta utumwa? Haijaandikwa hiyo. Lakini wanasemaje? Mwarabu ameleta nini? Mnasema mbona msemi Mwarabu ameleta nini? Why Mwarabu? Kwa nini Mwarabu? Mimi sio Mwarabu wala mimi Muha kutoka huko. Hata ile damu ya uongo sina ya Mwarabu. Lakini kwa nini ni Mwarabu? Na kuulizeni swali, kilichomleta Vasco da Gama hapa Kilwa ni nini? Kilichomleta Vasco da Gama, Livingstone, kilichomtoa baada ya kufanya mkutano wa kimataifa hapa Madrid, akatembea Livingstone moja kwa moja kaingia Tanzania, akaichukua reli ya kati. Hii njia ya reli ya kati ni njia ya Livingstone. Kwa nini alifuata nini Kigoma Livingstone? Alifuata Kigoma nini kwetu? Na mpaka leo Ujiji pale kuna sehemu mbili za kihistoria tatu. Kwanza kuna sehemu moja Ujiji inaitwa Uarabuni. Huwezi kuijua pale kama wewe sio mtoto wa Kigoma, mzaliwa wa pale. Tunaeleza vile kwamba kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Kwa nini Uarabuni? Waarabu walioishi pale ni Waarabu kutoka Oman, kina Khalfan Sud, Said Sud, Suleiman Sud. Alafu ikawa kuna barabara inakwenda moja kwa moja mpaka ile Tanganyika. Ile barabara imepewa jina inaitwa Livingstone. Kwa nini ni Livingstone? Kutoka barabara kubwa unakwenda katika msikiti hapa, kuna msikiti wa Istikhama wa Ibadhi. Alipita hapo akaenda moja kwa moja mpaka kando kando mwa ziwa Tanganyika ambapo kuna mwembe pale na pana bango kubwa limeandikwa Livingstone, wanadai ati ndiye aliyegundua ziwa Tanganyika. Huu ni uhuni, historia potofu. Babu yangu Muha na Manyema walikuwa wapi? Lakini nikuelezeni kitu. Livingstone alipita barabara hii reli ya kati. Aliporudi aliondoka na nyara za serikali, ameondoka na pembe za ndovu na ngozi za nyati. Sio mhujumu lakini. Na hii haiandikwi. Lakini kwa nini ni Mwarabu? Ukienda Pangani, Kilwa, wenyewe Waarabu wanaita Kalawa. Mtu wa kwanza anaingia ni Myaman, kutoka Yaman. Wayaman wanaingia Kilwa, hawakukaa sana. Wakaja wakaikaa Dar es Salaam. Dar es Salaam mwaka 1866 ndio imeitwa jina na Khalfan Sultan Said. Ndio ameita jina hili Dar es Salaam. Lakini ilikuwa na jina lake la asili, ilikuwa inaitwaje? Mzizima. Sijui kulizima nini. Ilikuwa inaitwa Mzizima. Lakini mwaka 1866 Sultan Said ibn Sultan kutoka Oman akaita Mzizima ikawa Dar es Salaam. Tangu siku zile ndiyo maana unamwona kafiri yoyote lazima achukie jina Dar es Salaam na hapendi kuishi Dar es Salaam. Na Dar es Salaam, ndugu zangu, katika historia zipo tatu duniani. Ya kwanza haipo. Ya kwanza ilikuwa Iraq, ilikuwa inaitwa Dar es Salaam. Lakini zimebakia mbili dunia nzima. Miji mikuu miwili dunia nzima. Ya kwanza mji mkuu wa Brunei unaitwa Dar es Salaam. Wa pili mji mkuu wa Dar es Salaam wa Tanzania, Dar es Salaam. Huko kwingine jamani, Kigoma tu. Kigoma. Dar es Salaam tamu. Haondoki mtu hapa. Wewe unaona Wanyamwezi Wasukuma wote sisi wote waha, akija hapa anaondoka mtu. Na mtu anajifunzia kula pweza hapa. Lakini ukimchukua pweza ukimpeleka kule nyumbani Kigoma, akimwangalia akimwona sema, eh bwana, ye unakula wadudu. Akifika hapa wanamnogea. Harufu ya Dar es Salaam inaingia puani, anaipenda Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mji wa amani. Sawa. Sasa hapa Kilwa, ndugu zangu wa Oman, mwaka 86 Hijiria wanaingia Kilwa.
Wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Mwaka 86 masahaba wapo hai. Wakati wa Wayaman waliingia Kilwa katika hijratul ula kwenda Ethiopia, wakakatiza hapo. Unajua ni wazee wa kutafuta hela sana wa Yemen. Manake kuna mithali moja wanataniana wa Yemen wao wanasema hata la taruhu ila alqamar tajid baqala alhadarima, hata ukienda mwezini utakuta kuna duka la wa Yemen wanafanya biashara. Ukienda mwezini unakuta wa Yemen wanatafuta hela huko, namna wanavyohangaika. Sawa. Sasa nenda hapa Malindi ndugu zangu. Malindi kuna mnara unaitwa Vasco da Gama. Wanadai ati pale ndipo Vasco da Gama alipoanza safari kwenda India, sababu Uislamu umeingia India mwaka 91 Hijiria, na Uislamu unaingia Kilwa Tanzania mwaka 86 Hijiria. Uislamu umeingia Spain mwaka 90. Uislamu umeingia Sicilia mwaka 160. Uislamu umeingia Ufaransa katika mji wa Mambolia mwaka 111. Vasco da Gama anaingia hapa. Wanasema alianza kufanya biashara ya viungo vya vyakula. Tuseme ukweli, mzungu anajua kupika? Wapishi duniani ni hawa watatu: Mwarabu, Msomali, Muhindi. Hawa ndio wapishi. Unapikiwa chakula mpaka unaona raha na unaweza ukasifia. Mzungu hajui kupika. Mzungu kazi yake maji yakichemka kaingiza, katoa, kala. Mara ya kwanza wazungu kuanza kufundishwa kustanji mwaka 90, Tariq bin Ziyad anaingia Spain. Ukienda hapa Kilwa, Momba, hapa Pangani, zamani kulikuwa kuna ofisi ya mkuu wa wilaya Pangani mjini pale karibu na feri. Kuna jumba limejengwa mwaka 1815 la Mwarabu anaitwa Salim Muhammad bin Salim Shaksi. Mjerumani alimuua akamnyang'anya ile mali, nyumba akaishika yeye, ikawa serikali kuu ya Ujerumani kitengo cha Pangani ni pale. Akaja Mwingereza akamnyang'anya Mjerumani. Mwingereza tumemuondoa. Awamu ya kwanza ya Mzee Nyerere ilikuwa makao makuu ya wilaya pale. Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi makao makuu pale. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa ilikuwa pale. Awamu ya nne ya JK same ilikuwa pale. Katika lile jumba mlangoni kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tangu wakati huo ukitembea kando kando mwa mto Pangani, kando kando mwa mto Pangani, nyumba za Waarabu watupu, nyumba za Waarabu watupu. Na kuna msikiti wa Waarabu umejengwa mwaka 1000 huko Pangani Pwani. Shaswali zaidi ya mara 4 katika ule msikiti, kijisikiti kidogo pale. Haya yote, kuna nyumba moja pale Pangani Pwani karibu na sehemu ya feri ambako ndiko kuna sehemu kama ya kivuko hivi. Yule Mwarabu alijenga nyumba yake, alikuwa na hela. Unajua mtu akiwa na hela anajenga nyumba anavyotaka. Alijenga nyumba. Mto Pangani umeingiliana na bahari ya Hindi. Time kama hii wakati mwingine unakuwa umejaa. Unapojaa mto Pangani, yale maji yanaingia sitting room kwake. Aliweka kama vile bwawa. Samaki wanakuwa wengi. Lakini katika historia wanaandika kwamba Mwarabu alikuwa anawatupa wa Afrika pale. Mwaka juzi 2015 niko Pangani saa 3 asubuhi karibu na msikiti wa Istiqama Ibadhi. Una miaka 105 sasa ule msikiti. Namsikia kijana mmoja wa Kiswahili yuko na wazungu, anawaambia kwa Kiingereza, ambia unaona hizi nyumba zote kwa Kiingereza. Ambia unaona hizi nyumba zote hizi zilikuwa nyumba za Waarabu, walikuwa humu ndani wanaoingiza Waafrika anawaua. Kwa masikio yangu anajenga chuki. Sasa ndio maana wazungu wanapoandika wanaandika, wakati mwingine nyinyi Waafrika wenyewe mnapotosha historia yenu. Mnapotosha historia yenu. Sasa hii ni historia ambayo ipo hapa.